Imagine huyu ni mtoto wa mtu amepigwa kama umbwa. Mgongo. Kijana amepigwa sana. Hii ni alama ya kuchapwa na mwalimu. Kwa sababu mwalimu kulingana na mtoto anasema huyo msichana ambaye alikuwa ni girlfriend, pia mwalimu ako around 37 years old, pia yeye alikuwa anamtaka. Halo, habari yako?
Salama sana.
Mwalimu.
Yes.
Huyu ni principal tunaongea naye.
Yes.
Nimepokea complaint yako kutoka kwa mwanafunzi wako ambaye anaitwa kwa majina
Yes. Yes.
Elvis Mwangi.
Elvis Mwangi.
Davis.
Yes.
Huyu mwanafunzi alipigwa akamalizia hospitali. Ni wewe ulimpiga ama alipigwa na mtu mwingine?
Yeah.
Mwenye kumchapa hivi ni mwalimu ama ni wewe?
Yes. Ah, ni mwalimu.
We, nani alikuchapa hivi?
Principal.
Eh?
Titus Okanda.
Wewe ndio Titus Okanda?
Principal.
Do you know the pain? Do you know the pain of a child? Unajua uchungu wa mwana wewe? Hebu ukigonga huyo mtoto akufe, sasa ungeniambia nikuje shule tuongee. Eh? Ungekuwa unaniambia nikujie maiti tukiongea.
Huyu mtoto vile umempiga macho hivi ako red. Hii macho ungepasua. Mngekuwa mnaongea nini? Yaani hii brutality, watoto wanapigwa na nyeunyo mpaka mgongo hivi? Ama mimi ndio sijajua. Unajua unaweza pata hii ndio level of discipline ya siku hizi.
No, not that way, sir.
Term.
Yes, Mr.
It's
Fanya hivi,
Mose.
not this term.
this matter I hand it over to the Ministry of Education.
Yes.
Nimeongea na PA wa Migosi, nilikuwa nataka kuongea na waziri sijampata. I'm sharing all these photos and the details to the ministry. I think this is a matter that should be addressed from the ministry level.
Okay. No, not that way. Kindly, sir, I'm saying this.
Mm.
Okay. Let me speak to you from my heart.
Yes.
And first, Mama Davis, I want to apologize.
Mm.
But that is number one.
Mm.
I want to apologize so much. The intent here, there was no malice.
Uh-huh. Mm.
Let me say that to Mom. Naomba msamaha. That is one.
Uh-huh. What this young man has told me, the way you have beaten him is because of the relationship between him and the girl, which he also claims that you want the same same girl.
Yeah.
So hiyo magongano ya maboys.
Tupatane kotini, Mr.
Honestly,
Principal.
Yeah, I think that huyu ni mtoto wa shule ambaye ako form 4. Shule inaitwaje?
Bookshine High School. Bookshine High School.
Bookshine High School.
Yes.
Iko area gani?
Yes. Iko area ya Mwiki.
Mwiki.
Yes.
Mwiki hapa Kasarani?
Yes.
Hapa Mwiki Kasarani.
Yes.
So huyu ni mtoto wa shule. Nimepokea ripoti na wamekuja kwa ofisi yangu. Mamake ndio huyu hapa, watatueleza. Hebu simama tu hivi. Lakini ni mgonjwa, acha akae sababu ameumizwa mgongo, hata hizi tembea amepigwa, ameumizwa sana. Mwalimu wa Bookshine, sasa Bookshine amepiga huyu mtoto.
Yes.
Mkiangalia ni macho. Niangalie huku. Alikuwa anataka kumpasua macho. Hiyo ni macho. Alafu kwa mgongo. Hii yote hii ni alama kwa mgongo. Chapo, hebu tugeuze hivi. Kijana amepigwa sana. Hii ni alama ya kuchapwa na mwalimu. Mwalimu anaitwa nani?
Naitwa Titus Okanda.
Hebu nipatie, niweke namba yake hapa niweze kumpigia. Muulize mbona anachapa mtoto wa shule. Ndio walimu wameruhusiwa kudiscipline watoto, lakini sio kupiga mtoto na kumuumiza. Sababu kesi ya huyu imepita. Bookshine, ni Brookshine ama Bookshine?
Bookshine, Bookshine.
Bookshine Academy in Mwiki.
Yes.
Mwalimu ambaye ni principal wa Bookshine Academy ambaye ni Mwiki amepiga mtoto kama mnyama. Nataka nimpigie ndio nisikie side yake of the story, mseme kwamba sikumpigia na achukui. Halo, habari yako?
Salama sana.
Mwalimu.
Yes.
Kwa majina naitwa Geoffreymosiria, mimi ndiye katibu mkuu wa shirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, na nimepokea complaint yako kutoka kwa mwanafunzi wako ambaye anaitwa kwa majina
Yes. Yes. Yes.
Elvis Mwangi.
Elvis Mwangi.
Davis.
Yes.
Huyu mwanafunzi alipigwa akamalizia hospitali, macho
Yes.
karibu ipasuliwe, mgongo
Yes.
amepigwa kama mnyama na ulikuwa unampiga na nyaunyo.
Yes. Aha.
Ni wewe ulimpiga ama alipigwa na mtu mwingine?
Hapana, wakati kulikuwa na mwalimu, unajua kulikuwa na mwalimu husika. Sasa wakati niliingia, unajua ikiwa nimeingia lazima niangalie vile hali kuko. Ya, ndio nikatuliza, nikamweka kando. Ya, baada ya hapo nikaongea na mzazi.
Huyu ni principal tunaongea naye?
Yes.
Aha, alikuwa na mwalimu husika.
Yes. Sasa pengine chenye nifanye.
Mwenye kumchapa hivi ni mwalimu ama ni wewe?
Yes. Ni mwalimu.
We, nani alikuchapa hivi?
Principal.
Eh?
Titus Okanda.
Wewe ndio Titus Okanda?
Principal.
Davis.
Ndio mamake, ongea na mama mzazi yako hapa.
Yes, sir.
Okay.
Principal.
Mama Davis.
Yes.
How are you?
I'm not good.
I know.
Yeah.
But of all the truth,
Yeah.
I pray if you'd have come.
Yeah. No. Because I called you, nilikupigia simu nikakwambia mtoto ako ward. Kuna action you take? Nothing.
No, okay, there's some.
Unaniumizia mtoto karibu umuue. Ulikuwa unataka kuua.
Mama Davis, kindly, the boy is a candidate.
Yes.
Listen to me.
Yeah. And you know that.
Yes, I'm will.
Nikuulize kwa swali moja, gojea. Ni makosa kukuwa na hiyo kesi yenye ulimchapia, ni makosa?
Makosa kukuwa na?
Hebu ngoja kwanza mwalimu. Kwa hivyo sio ulimchapa ndio mtoto.
Yes.
Si alikuchapa?
Ona, Ona, Mr.
Davis.
Principal, kindly, with all due respect, sema tu ukweli. You came in the office and you told the other teachers that I'm very smart and you take the action and you called and you said nipeni nyaunyo yangu na ukanichapa nayo.
Davis.
That is the truth.
Do you know? Okay. Do you know why I was doing that, Ma'am?
So ni wewe ulinichapa ama si wewe?
Yes.
That is the question that you have been asked.
No. There was a teacher in. I only walked in and found you in the hands of teachers when they were interrogating.
No.
Before that girl who was there.
Yeah.
Mwalimu, the case is this.
Oh, Mr. Mosiria. Mr.
The report I have received, wacha nikupatie report nimepokea.
Yes.
Hapo awali kulikuwa na kesi ambayo ya msichana walikuwa na mahusiano na huyo mtoto, mtoto na mtoto.
Yes.
Wazazi wakaitwa shuleni, mkasuluhisha. Kisha ni ukweli ama ni uongo?
Okay, what happened? This boy got engaged with a girl who is a minor. The girl is 17.
And the boy is 18 or 20.
The boy is 19. He said he's 19.
How old are you?
I'm 18.
18.
Huyu ni mtoto, ako form 4.
No, okay, now, what transpired were from them, actually not even the school. These learners came, a group of 5 girls. Actually, this is the genesis. The girls were fighting or staging a fight, and all the sentiments were the Grace akona mimba. Then we took the decision to test this girl. Now, after that, we presented these students and talked to them. Having talked to them now, we realized as of yesterday that there were other pockets of now these illicit relationships in here.
No, the first one was sorted or not?
No, the first one we thought it was towards the end of the term, not conclusive, because it was things to do with the bash.
Okay.
A party they'd gone to is what brought all these things.
So these are the two of them. This Davis here and the girl, they were in a relationship, which the parent, the mother was called.
Yes. No, well, okay. This thing is very funny, Mr. Mosiria, because when we first called for the mother, the said student who is there, Brought us someone who was impersonating as a parent. Then when we refused that parent, that person,
Huyo ni sister ya mama yake ndio huyo ameconfirm.
That's true, but that is not the person who enrolled the student in school.
But mama
Ni yeye ndo alinipeleka shule.
The only person we know.
Auntie alinipeleka shule.
Nilikuja.
Ndio huyo, ongea na mama sasa kwa sababu
Hebu nikuulize, Mr. Principal.
Mama Davis.
Sikiza, the first day I come to you, tulikuja na huyo auntie yake. Ukweli ama si ukweli?
That is not true. Ulikuja after tumerudisha
No, no.
Anasema ukiniadmit.
The first day when I admit Davis at your school. Yes?
Yeah.
Nilikuja na huyo auntie na sister yangu, si ni ukweli?
Yeah.
Na tukaadmit Davis on your school.
Okay.
That day, hiyo siku yenye sister yangu alikuja mkasema msichana ako na mimba. Nilikuja mpaka kwako ukaniambia hiyo kesi haiwezi kesika, niende kwa deputy principal. Ni ukweli? Na tukakesi kesi na deputy akaniambia kesi hata imeshaisha, endeni nyumbani, hiyo story imeisha.
Yes.
Nikashika msichana na Davis nikapeleka hospitali, nikapima mimba mi mwenyewe. Ulijua hiyo? Msichana hakuwa na mimba, msichana alikuwa na mimba.
Tulipima mimba ikiwa hapa.
Alikuwa na mimba ama hakuwa nayo?
No, sikize tu ma'am, kindly. Okay, we are talking to help these students kindly.
Hapa there is no help ukiniulia mtoto, there is no help ukiua mtoto wangu. Do you know the pain? Do you know the pain of a child? Unajua uchungu wa mwana wewe?
Mama Davis.
Hebu nikuulize swali, Mr. Tito.
Yes.
Yeah? Unajua uchungu wa mwana? Ama you have another agenda? Ama wewe na huyo msichana mko marafiki? Alafu kitu ingine, no, listen to me.
Mom,
Kindly listen to me. Nataka kukuuliza hivi, ni vibaya Davis kukuwa na girlfriend?
But mom,
Ah, ni vibaya? Ah, nataka unijibu, ni vibaya?
Nani watoto na
Hawa ni watoto, sikatai.
So
Ni vibaya? Unataka akuwe gay? Unataka akuwe anatembea na wanaume?
mama, nauliza kindly, nataka niulize tu swali.
Eh? Uliza.
Mtoto akiwa mtoto wa msichana ako shuleni, assume mtoto wako alikuwa huyu Grace, and then later, not sio sisi tumemfuata, they come and say Davis anamtumianga fare anaenda kwao kwa nyumba.
Kwani kuna shida? Shida iko wapi? Mi sioni shida yote kwa sababu nimeongea na hao watoto.
Mama, okay.
I know them. Unajua watoto kuliko venye unawajua. Na alafu niseme ni ukweli.
Mamake mliongea na yeye?
Mi sijui mama, niliongea na huyo mtoto vizuri sana. Na wakalisha chini almost kila siku nikiwapata.
Wali
Alafu nataka kukuuliza hivi Mr. Principal.
Yes.
Kwa nini hukunipigia simu na upigie Mama Grace tupatane shule udiscipline mtoto kwa macho yangu kuliko kuua mtoto? Hebu ukigonga huyo mtoto akufe, sasa ungeniambia nikuje shule tuongee. Eh? Ungekuwa unaniambia nikujie maiti tukiongea. Do you know ile pesa nimetumia saa hii? Saa hii mtoto anaenda x-ray ya kichwa. Wewe uko starehe zako. Kwa nini ukuchapa huyo Grace the same ulichapa Davis? Why? Kwa nini ukudiscipline both of them?
Na mbona walikuwa walimu more than five hapo ndani?
Alafu mnanishikia mtoto kama mwizi.
Walimu wangapi walikupiga?
Walimu watano.
Five men wamenishika, they are caning me everywhere.
Eh, alafu unakaa na hapo huku mchapa.
Makofi, mangumi, like everything.
I have all the records. I have everything.
Mwalimu,
Mama Davis.
I think mama ako too emotional.
Ai, mi hakuna kitu tunaongelelea na wewe.
That's true, Mr.
The thing is, kulingana na ile information nimepata, nataka nikueleze sasa, ni kwamba huyu mtoto alichapwa na walimu watano, wewe ukiwa mmoja wao.
Yes.
Msichana alikuwa amesimamishwa hapo kando, alafu anapochapwa unamuuliza sasa, huyu ndio mwanaume mwenye atakutetea? Kisha baada ya kuchapwa, hiyo kichapo yote alichapwa, ukamfungia.
Unafungia mtoto kama umbwa kwa ofisi.
Mwalimu mmoja wa kike akapiga nduru, ikaleta shida, ndiye akafungulia. Mwalimu yupi alipiga nduru?
Chalolin.
Cha Chalolin wa CRE akapiga nduru na tumempigia simu tukaconfirm, na mama
Chalolin. Wasiari. Yes.
Umepigia
wamefuatilia pia na yeye wameconfirm what happened. They have all the information, even the recording will be out kulingana wakiachilia.
Yeah.
Kama watanipatia mimi nitaiekelea, wasiponipatia Wasiponipatia mimi sitaiekelea, lakini wakinipatia lazima nitaweka kwenye mtandao ndio tuulize Ministry of Education if that's the way you discipline students.
Don't, okay. No, what you,
Kwa sababu
Nataka ni
Mr.
mwalimu,
Mosiria?
discipline gani hiyo?
Yes, sir.
I want you to advise me here.
Na and there is something else alisema.
Yes.
Huyu mtoto vile amepigwa macho hivi iko red. Hebu niangalie hivi. Na nitakutumia picha yake. Huyu mtoto vile umempiga macho hivi ako red. Hii macho ungepasua, mngekuwa mnaongea nini? Alafu kwa mgongo
Akiwa mtoto wangu tungekuwa tunaongelea nini kama mtoto wangu angekuwa amekufa? Sasa hivi tungekuwa tunaongelea nini na yeye?
What I'm wondering, Mr. Mosiria, is when, okay, I understand when the boy says nimempiga macho, I don't, honestly, that is not true.
Nani alimpiga?
Piga macho.
Alijipiga?
No, it's not me.
Mwenye alimpiga
When it's
Sasa tunataka utupee mwenye alimpiga.
utampeana polisi.
Huyo ndio nataka mwenye alimpiga.
no. Okay, what we do, sir?
There is CCTV footage ya shule.
Angalia hapa.
Okay,
Kuna CCTV footage.
Aitishe. Aitishe.
I know, yes.
Kuna CCTV footage ya shule. Niangalie hivi.
No, let me just say this kindly. I know mom is emotional. That is true.
Ana hata kitu iko.
And I also know that two wrongs don't make a right. That is true. Yes. Oh, but mom, understanding what, well, mom came here once, and I think that bitterness is coming from the last encounter. Mom should have come to school where all these things happened.
So angekuja kuone na mtoto akiwa hivi.
Hapana.
Nikose kupeleka mtoto hospitali kuje nikuone.
Okay, she called me yesterday through somebody whom she said was the
Ni dota wake alikupigia simu huyu mwanafunzi.
Yes.
Siku hizi discipline, watoto wanapigwa mpaka macho. Watoto wanapigwa macho hivi.
Okay, you know. Okay, I've seen.
Yaani hii brutality, watoto wanapigwa na nyaunyo mpaka mgongo hivi. Ama mimi ndio sijajua. Unajua unaweza pata hii ndio level of discipline ya siku hizi.
No, not that way, sir. But Mr.
For last term. It's
Fanya hivi,
Osiri,
not this term.
this matter I hand it over to the Ministry of Education.
Yes.
Nimeongea na PA wa Migosi, nilikuwa nataka kuongea na waziri sijampata. I'm sharing all these photos and the details to the ministry. I think this is a matter that should be addressed from the ministry level.
Okay. No, not that way. Kindly, sir, I'm saying this. Okay. Let me speak to you from my heart.
Yes.
And first, Mama Davis, I want to apologize. But that is number one. I want to apologize so much. The intent here, there was no malice. Let me say that to Mom. Naomba msamaha. That is one. And number two, oh, okay, maybe whatever the action that was taken on the boy, I don't want to defend any point. I don't want to defend a point or say this, but I would pray. I understand it has gotten to your office. I know I follow you a lot.
And don't make a mistake of deleting the CCTV footage, because we are going to come up with a software to recover everything.
No, I'm not.
And I think Mwalimu, I've heard you.
No, it doesn't have to get to that.
Now let's see how, let me advise them the right way, the right channels to follow, because if you as a teacher, a principal,
Yes.
I think Diana,
Yeah.
you know the right channel to follow, Mr. Tito. You should have called the parent, or you should have suspended the child if she is not listening.
Yes.
But from what he has told me,
Yes. Mama Davis.
from what this young man has told me, the way you have beaten him is because of the relationship between him and the girl, which he also claims that you want the same, same girl.
Yeah.
So hiyo magongano ya maboys,
tupatane kotini Mr.
Honestly, honestly,
Principal.
yeah, I think the best way, let them follow the right channel.
honestly, sir.
Yes.
Mr.
Kindly, kindly let me talk to mom.
Principal, I've informed you.
Kindly.
Mom, are you in the mood to talk?
No.
When you were disciplining this young man, was the girl also disciplined this way or is only this young man?
Yes. No, the girl was in there at the time the student was being disciplined.
The girlfriend was also standing there akiona boyfriend yake akipigwa. Unajua ni watoto.
Yes.
And what was she also warned and disciplined this way or is only this one?
At that time, honestly, I was out. And if honesty was to judge me right, I walked in there once.
Hata sijui tunampembelezea nini?
Ninaweza ongea. Ona, ona teacher.
Oh, ndio.
Hata sijui tunampembelezea nini?
Ona, ona wale wanafunzi wote walikuwa hapo nje waliona cha ulinifanyia.
Wewe ni mwanaume na ni kama hujaisalisha mwanamke hata mmoja.
Davis.
Hata kukana and sasa si unasema hukuwa.
Yes.
I believe that your school iko na CCTV. Let come and just open the CCTV na tuone haukukua. Sawa?
And yeah, we start there.
Davis.
Akacha kuniita teacher jana
Hebu tuambie ilianzia wapi? Hebu tuambie, muambie vile ilianza.
Jana mtoto alikuwa anakupembelezea chini ya meza na huwezi msikiza.
Jana nimekuambia acha kunipiga, I have my own critical issues. Akaniambia kufa. That is what you told me.
Yeah, akufe, akufe ukuje umkule ng'ombe hii.
That's what you told me, si ndio?
Ulikuwa unataka kuniulia mtoto.
Nikawaambia sikia, and I told you that niachane, call my parent. Ukasema tuwezi pigia wazazi wako simu. And you told kwanza uliingia kwa ofisi ukawaambia this guy is plain smart. Huyu kijana ni mjanja sana. Ukasema nipe nyaunyo yangu. Ikachukuliwa, ukaniambia Davis toa kiatu. Nikatoa kiatu. And you started ukanishika mguu, wengine wakanishika mkono. It was slaps, mangumi, nyaunyo and the pipes everywhere.
Yaani mlikuwa mmepanga venye mtaua.
Davis, did I slap you?
No, stop lying. Yes, you did.
Davis, honestly, can you say the truth before God, please?
Yes, you did. I'm saying the truth. I'm saying the truth before the Lord.
Can the CCTV prove that?
Yes, the CCTV will prove that.
And that recording yenye mlitumiwa na huyo mwalimu ina prove hiyo?
Yes. Yes. Yes, everything is proving that. And no, like you are becoming too much in everything. Na mi peke yangu ndo ulichapa na nyaunyo and mi peke yangu ndo ulichapa kwa wale wanafunzi wote walikuwa huko. Ukweli ama uongo?
Hata hao wengine walikuwa na girlfriends.
Au wengine walikuwa na girlfriends na hadi kuna wenye waliambiwa waende home, walete wazazi. Mbona mimi nilikwambia niende home ukakataa niende home? Na mbona wakati ulinichapa ulinifungia kwa ofisi yako? Mbona?
Nilikufungia kwa ofisi ama ulikaa kwa ofisi?
Yes. Uliniambia nikae kwa hiyo ofisi yako na ukafunga. And then you went out of the gate. I didn't know where you went.
Then how were you open?
Tena anakuambia ukienda kwa chifu atakuta hata utakipelekwa polisi wewe ni mwanaume.
Bas, na kitu kingine ulisema ulisema nikienda police station we'll know that you have everything you want.
Wewe ni ushahidi kushinda wanaume wengine.
Hakuna pale naweza kupeleka.
Hapana.
Usikane. Mi nasema kitu yenye najua.
Mr.
Na ile chungu sahii nasikia one day, yani ni uchungu mingi.
Mosiria. Davis, Davis,
Unajua na hadi mkinichapa mlikuwa mnaambia Grace aje, ona mtu nataka, ona vile anapiga nduru kama mtoto. Sivyo ndo ulisema?
Davis,
Na ulisema ulikuwa umeniongojea sana nifungue shule.
Ah, Mosiria kata hiki sijui unaongelelea nini na yeye.
Ulikuwa umesema niongoje, ulikuwa umeniongoja. That's what ulisema. Hiyo ndio ukweli. Na kama si Chaloni kupiga hiyo nduru, mi aungeniachilia, aungeniachilia. Hiyo ni kitu yenye niko sure nayo.
Nani alipiga nduru?
Chalolin kama si yeye aungeniachilia.
Norini alipiga simu, alipiga
Davis,
Yeah?
nduru.
Davis Mwangi.
Yes.
Honestly speaking, Davis, mimi ni mwalimu wako.
Yes. Yes.
I've been with you here.
Sahivi unakumbuka wewe ni mwalimu wake, huku unakumbuka jana.
I'm the one who admitted. Okay?
Continue talking.
Shika hivi namba yake, hiyo namba.
Okay.
Mwambie atume namba.
So mwalimu, I think I've heard you, I've heard the family.
Alete namba ya director.
Ona,
Let me advise them.
Okay.
Huh?
ona, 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 hata usipige.
Let me call you back. Let me call back.
Tunataka kuongea na director juu director hakuwa shule kufanya hizo vitu. I want to talk to the director juu I'm sure ajui kesi.
Director, is the director aware of this case?
So, just a minute.
The director of the school.
Just a minute.
Mwambie atume namba ya director.
So ni uchungu sana. Mzazi amepeleka mtoto, ndio mtoto. Imagine huyu ni mtoto wa mtu amepigwa kama umbwa.
Chini amekanyaga mtoto.
Mgongo. Mgongo ndio hii. Angalia, yote ni alama ya nyaunyo, na huko chini siwezi waeleza kwa sababu huko mkiona ina mbaya, amempiga mwili yote. Huyu ni mwalimu amefanya hivi kwa shule. Yaani mzazi umetrust mtoto wako kwa sababu mwalimu kulingana na mtoto anasema huyo msichana ambaye alikuwa ni girlfriend, pia mwalimu ako around 37 years old, pia yeye alikuwa anamtaka. So katika ile hali ya kupigania msichana akatumia nguvu zake kumdhulumu ili apate msichana. Hii na report kulingana na vile wamenieleza. So Ukiangalia huyu mtoto ni mtoto ako na girlfriend shule pale, ile mahusiano ya girlfriend. Hata sisi tukiwa shule, ni kusema ukweli, nikiwa high school ulikuwa na ka girlfriend. So mtaenda hospitali ya Mbagathi, mtaenda hospitali ya Mbagathi ya serikali, apigwe hiyo x-ray saa hii, alafu mkuwe na hiyo ripoti, mchukue fomu ya P3 mjaziwe na daktari huko, na nitafuatilia. Kisha huyu mwalimu aweze kuchukuliwa hatua. Watoto wanapigwa na walimu shule, wanarudi wakiwa na alama, nobody is talking. Walimu wale wa private schools, ni nini iliwaingia? Mnachapa watoto hivi? Ombi langu kwa Inspector General of Police. Ni polisi gani iko karibu kwenu pale? OCS wa Mwiki. Kasarani Mwiki. Nataka tukishapata P3 nitafuatilia na OCS wa Kasarani, wewe mwalimu aweze kushikwa. Na pia nitafuatilia na Ministry of Education. Watoto wamekuwa wakipigwa na walimu wanapotea. Wazazi hawana wa kuwasaidia. Wakipiga ripoti, kama mwalimu ako na pesa, kama yule aliwatishia, mkipiga ripoti hatutashikwa. I'll be reaching out to the Minister for Education, Mheshimiwa Migos. Nitamtumia hizi video, picha ya macho, picha za mgongo, nitatumia Mheshimiwa Migos, waziri wa Education. Naomba ulichukulie maanani. Huyu mwalimu hata kabla P3 ipatikane, hao walimu wote waliompiga waweze kushikwa. Hebu hao walimu wataje. Ni walimu nani na nani na nani waliokupiga?
Na cha Isaac wa
Anza na ule wa kwanza, kiongozi.
Kiongozi ni deputy principal. Kuna senior teacher mwenye ni huyo wa Kiswahili cha Isaac. Kuna cha Wanjala na kuna cha Abraham. Sana principal.
Na principal.
Yes.
Principal ndiye alikuwa alipewa nyaunyo.
Huyo ndo the main, huyo ndo the main. Yeye ndiye alinichapa kabisa kabisa.
Mpaka.